Mama, afadhali umekuja. Kwa kweli tumekusubiri kwa muda mrefu sana. Ulikuwa umetoka? Nilikuwa nasubiri uweze kuniletea huyo mgeni ambaye umesema kwamba unaniletea. Hivyo nilienda saluni mara moja kwenda kujiweka vizuri. Huyo mgeni ameshafika ama tunaendelea kumsubiri? Mama jamani, mgeni si huyu hapa. Mabiso, hebu msalimie mama yangu.
Habari ya kwako mtu mzima mwenzangu. Unaendeleaje? Nimefurahi kweli kufika hapa nyumbani kwako.
Salama. Emily, unaweza kwenda pale saluni ukanichukulia mafuta yangu? Kiukweli nimeyatizama, sikuyabeba. Alafu utakimbia mara moja ili tuweze kuja kuanza mazungumzo. Lakini mama, hayo mafuta naweza kuyafata baadaye. Sasa hivi tuko na mgeni, inabidi umjue mgeni vizuri, tuweze kuzungumza naye. Na ulitamani sana kukutana naye. Najua leo kiu yako itakatika kabisa. Emily, ninapokutuma inabidi uende mara moja. Yale mafuta ni ya gharama sana, yatakapopotea kiukweli sitokusamehe. Naomba uende mara moja. Mgeni yupo na utamkuta tu. Mimi nitakuwa na mazungumzo naye mawili matatu. Naomba utuache kwa muda, nenda kanichukulia hayo mafuta. Mabiso, umemsikia mama yangu. Ngoja niende nikamfuatia hayo mafuta, kwa sababu kitakachogeuka kitu kingine hapa. Hakawi kuanza kunilaani. Utakuwa salama tu Mabiso. Mama yangu simuone anaongea hivi, lakini ni mtu mwema.
Ni mtu mwema. Ni mtu mwema. Kiukweli ni mtu mwema. Anaonekana katika sura yake. Naweza nikaja siku nyingine.
Mabiso, unashindaje kuongea na mkwe wako jamani? Mbona unakuwa na wasiwasi kiasi hicho? Mabiso, ni hapo tu saluni naenda kuchukua mafuta. Nitakuacha na mama yangu kwa muda, alafu nitarejea. Okay mpenzi, kumbuka nakupenda sana. Mimi sili mtu, huna haja ya kuangalia huko kote. Unafanya kazi gani? Na je, nyumbani kwenu ni wapi? Wewe ni kabila gani? Wazazi wako wako wapi? Una maisha gani? Tayari una nyumba? Una gari? Una kitu chochote? Na je, umesoma?
Kiukweli mimi hapa mjini ni fundi viatu.
Fundi viatu? Hivyo viatu vya aina gani? Unamaanisha una kiwanda? Unatengeneza viatu na kuviuza kwa jumla? Ama unamaanisha huyu fundi viatu ambaye anashona viatu vya watu vikishararuka?
Ni fundi viatu. Na kiukweli ni fundi viatu ambaye anakaa barabarani na kusubiri viatu vya watu viweze kuraruka ndipo tuweze kuvishona. Ni fundi viatu wa miaka mingi sana. Lakini ni fundi viatu. Na nimepanga chumba kimoja ambacho unaweza kukilipia. Sijawahi kuwa na gari na sijui ni lini nitakuwa na gari.
Nisikilize kwa makini, usije ukaleta mzaha hapa. Yaani huyu Emily ananiletea mimi fundi viatu. Unakuja kufanya nini katika nyumba yangu? Umesikia hapa tuna viatu ambavyo vimebomoka. Wewe, sitaki kukuona katika nyumba yangu au karibu na binti yangu. Ni bora akakaa hivyo hivyo kuliko akawa na mwanaume design yako eti fundi viatu. Fundi viatu? Halafu mnataka mwanze kuja kufanya wizi wa kuiba unga huku nyumbani kwangu.
Lakini mimi sio ambaye nimefanya haya yote. Ni mtoto wako Emily. Alikuja kwangu na kuniambia kwamba ananipenda sana na yuko tayari kuweza kuanza safari ya maisha na mimi.
Ishia hapo hapo. Umenisikia vizuri wewe? Umekaa kama greda ambalo limeteuliwa huko kwenda kuchimba barabara ambazo zimekauka na kiangazi. Yaani unafikiri hapo unaweza kuingia katika hii nyumba tu eti fundi viatu? Unawenda wazimu kichwani mwako wewe. Unawenda wazimu kichwani mwako. Unaniona nilivyovaa? Nimeenda kabisa na kununua nguo nikijua kabisa leo anakuja mkwe wangu, mtu wa maana, pande lililojazia.
linalompenda binti yangu. Unakuja fundi viatu, tena viatu vya kubomoka, usubiri huko viatu viweze kubomoka. Nisikuone hapa nyumbani kwangu tena. Habari za mapenzi achana nazo. Umasikini hautaki mapenzi. Bwana, sijui kitu gani kitakachoendelea huko nyumbani, lakini najua mama yangu hatomwacha salama Mabiso. Nitamwomba msamaha Mabiso kwa sababu mimi ndo nimemuingiza katika hizo shida. Sitaki mamangu aendelee kunisumbua tena. Unaolewa lini? Wenzako wana watoto watatu na kuendelea. Wewe sijui wenzako wana viwanja, wana majumba, wana magari. Hivyo vitu vinatoka kwa awamu. Kama nimeandikiwa na Mungu kupata, nitapata tu kwa wakati wake. Asije akataka kunilazimisha mimi kufanya vitu vya ajabu.
Daktari, sijui yule msichana tunamfanyaje, kwa sababu sioni ndugu yake yote akija hapa na hakuna pesa yote ambayo amelipa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunampatia huduma ama?
Kiukweli jambo hilo siwezi kulisema mpaka pale atakapokuja daktari kiongozi, daktari mkuu, kwa sababu sisi hatuwezi kuamua. Na wagonjwa kama wale, yani hata sijui tunawasaidiaje. Amekuwaje akapita katika shida eti ukaniambia kwamba hana ndugu? Ndugu zake walikuja hapa, niliona wawili, sijui ni mmoja yule, lakini walikuwepo. Ina maana wapo ndugu zake wengine ambao wangeweza kumsaidia. Sijui shida yake ni nini, kwa nini hawasiliani na ndugu zake?
Nilichogundua kwa yule msichana ni kwamba biashara alizokuwa anazifanya ndizo zilizomweka mbali na ndugu zake, kwa sababu yule mgonjwa mpaka ameletwa hapa mahututi alikuwa ametoka kwenye kujiuza, alikuwa kwenye, sio alikuwa ametoka, alikuwa na wanaume zaidi ya wawili walimuingilia na mpaka akapoteza fahamu, na ndio maana ameharibika vibaya, kwa sababu inaonekana alikula pesa za watu na hakuzilipa.
Ni kweli kabisa, hata mimi nilimtizama. Haiwezekani yani akawa ni mtu mmoja ama watu wawili wamemwingilia. Wale watakuwa ni zaidi ya watu wawili, na watu kama wale kwa kweli ni ngumu. Alafu isitoshe yule msichana na maambukizi na hakuna dawa yoyote ambayo anatumia. Sijui kama hata anajua afya yake. Nilikuwa natamani kama ningeweza kuongea naye, lakini nilikuwa nasubiri ndugu zake ama mzazi wake.
Sidhani kama hilo litawezekana, Dr. Berry. Mzazi wake nasikia alishafariki. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuja hapa. Na wale ndugu zake nimewatafuta, huwezi kuamini, hata kupokea simu. Hawapokei simu. Labda tuendelee kuomba miujiza Mwenyezi Mungu, lakini naona huyu msichana akikaa hapa muda mrefu sana. Kama ulivyosema, tumsubiri dokta mkuu. Yeye ndo atakuja kutuambia ni nini cha kukifanya, kwa sababu hatuna njia nyingine ya kuweza kumsaidia. Tulishampatia huduma ya kwanza.
Unapendeza sana Casablanca, weusi wako wa kung'aa na kuvutia pia. Kiukweli nimekutizama vizuri, nikaona namna gani ulivyokuwa mrembo. Mtu yoyote atakayesema wewe sio mrembo ana wivu na hataki kabisa uweze kumpita katika asili na urembo ambao Mwenyezi Mungu ambao amekupatia. Mimi Meku nimeuona urembo huo na ndio maana niko hapa. Meku, hakuna mtu yoyote ambaye ameshawahi kuniambia mimi ni mzuri. Wakati wote watu wamekuwa wakinitania, kuniita Cheusi Mangala, kuniita mwanamke mwenye sura mbaya, kuniambia nina sura kama goti la mbuzi, kuniambia nimefanana na babu yangu, mjomba wangu, upande wa baba yangu. Mimi yote niliyapokea tu na kufurahia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniumba mimi. Lakini leo umeniambia mimi ni mrembo, maanake ni mrembo kweli kweli. Kuanzia sasa hivi nataka ujitizame kwa namna tofauti. Nataka uone jinsi ambavyo ulivyokuwa mrembo. Ngozi, rangi na kila kitu ulichokuwa nacho hakiwezi kununulika dukani. Hivyo ni Mwenyezi Mungu amekupatia. Alikuunda kutoka tumboni kwa mama yako na ukatoka mrembo hivi. Rangi nyeupe inaweza kununulika, lakini rangi nyeusi ni ngumu kuweza kuinunua. Wewe unayo ya asili kabisa na nimevutiwa nayo. Sikuwahi kufikiria kama hii siku ingeweza kufika. Sikuwahi hata siku moja. Meku, nafurahi kwa kunisifia. Nafurahi kwa kunirejeshea Nguvu yangu tena. Nilivunjika moyo na kiukweli sikujua kama kuna watu ambao wanatupenda sisi Cheusi Mangala ama makaa ya mawe. Lakini hebu tizama, Meko umekuja kwenye maisha yangu, umeyafanya yakawa kama nuru inayong'aa. Nakushukuru kwa kunirejeshea ujasiri wangu. Nakushukuru sana. Nilijiona kama kitu kisichofaa, lakini hebu tizama. Umenibusu? Ndiyo Casablanca, tena naweza kukubusu tena na tena kwa urembo uliokuwa nao. Yaani kama naota hivi. Ndugu yangu, ngoja nikuulize, ushajipanga unaenda kumwambia nini mzee Frenki? Yaani unaenda kumwambia mzee Frenki kwamba wewe mtoto wa manyaunyau masangala chuchu? Yaani mtu anakaa maporini huko anawagangia watu mambo ya madawa, wakati yeye mwenyewe maisha yake magumu. Yaani mganga anawapa watu dawa, anawapa watu utajiri, lakini yeye mwenyewe amechachuka, amechaka. Yaani yuko kama vile sijui katemwa kutoka kwenye shimo gani. Ndo baba yako.
Moana, najua kwamba jambo hilo limekufurahisha sana kutokana na yale ambayo tulikuwa tunapigana kila wakati. Lakini tafadhali naomba unisamehe. Kiukweli najua nilikukosea na hatukukaa na wewe vizuri pindi ulipokuwa unakaa nyumbani kwetu. Lakini usifanye mchezo na hilo swala la babangu kuwa mganga. Sitaki hata kufikiria. Sijui mamangu alifikiria vitu gani jamani kwenda kuzaa na mganga. Kwa nini yani? Kwa nini kwanza aliniambia kwamba Frank sio babangu? Kwa nini asingenyamaza?
Lakini si afadhali umejua uhalisia wako. Sasa wewe ulitaka udanganywe danganywe mpaka lini? Bora umejua, ukienda pale kwa huyo Frenki ukaweke kitako chako chini, ujue kabisa pale sio kwa baba yako. Uende ukapambane, ujue mama yako yule ni kama mlemavu. Mwangalie alivyokaa kule kijijini. Angekuwa pale ni nyumbani kwake, sidhani kama angekaa kule kijijini anateseka. Wakati mwingine agombane na kaka yake, wakati mwingine agombane sijui na nani. Yaani asingeteseka kiasi kile. Lakini mama yako ni hohehahe. Ukiona mtu ambaye amekuja kwenye mali kakaa tu, hataki kufanya kitu chochote, jua huyo hohehahe.
Sijui kama atanipokea. Manake mara ya mwisho jinsi alivyoniongelesha ni kana kwamba hataki kabisa kuniona katika maisha yake. Natumai nitamaliza na babangu huyu mzozo. Niko tayari kuanza upya. Niko tayari kuwa Ria ni mwema. Niko tayari kuyafanya yale yote ambayo atakayoniambia. Siko tayari kabisa kuweza kumkosea tena. Kiukweli mama yangu amenikosea sana.
Sidhani kama ule mzee ananongwa. Kukupokea atakupokea. Hata kama yule sio baba yako, lakini una kaubaba na Robert kwa mbali, kwa sababu yule amekulea. Lakini ni vizuri, mimi nitaka usiondoke kule kijijini mpaka umshike mama yako akupeleke kwa huyo baba yako. Kalmanzira, Manyota uganga, tukale hata kuku. Unajua waganga namna ambavyo wanavyokuwa na kuku. Wewe waganga wanakamataga kuku za watu. Mbuzi hizi nakwambia tena zinachinjwa. Tungekula tungenenepa kama kitu gani. Unaona hilo begi nililokuletea? Sitaki kukuona tena katika maisha yangu. Na wewe sio mdogo wangu. Kuanzia sasa hivi unatakiwa ulijue hilo. Tafuta mahali pengine pa kwenda. Na uambie hawa madaktari sijui manesi sijui vitu gani, waache kunipigia simu. Nilishasema sitotoa hata senti 5. Na ndio maana nimekuletea vitu vyako. Kaa mbali na sisi, kwa sababu utakuja kutufanya hata tuweze kuchomewa ndani kwa tabia ambazo uko nazo. Mtu akikwambia uweze kupumzika na kutulia, uweze hata kumsikiliza.
Da Flora, sasa unanifukuza mimi nitaenda wapi jamani? Da Flora, katika wakati huu hebu niangalie jinsi ambavyo ninavyoumwa. Da Flora, unajua miguu yangu hata ikanyagi chini.
Hiyo sio kazi yangu kujua. Sio kazi yangu kujua kwamba utaenda wapi. Ulivyokuwa unafanya umalaya wako ulikuwa unajua kwamba unaenda wapi. Kila wakati umekuwa ukituingiza tu kwenye shida na bado hakukupiga vizuri. Angekata iko kichwa akaweka pembeni. Sikufahamu, unifahamu. Tafuta mahali pa kwenda. Ikiwa hata utafanya maisha yako yakakaa hapa hospitali siku zote, itakuwa ni vyema. Umesikia wewe, mwenye pepo la ukahaba, mwenda wazimu wewe. Huwezi kukaa na kutulia hata dakika moja.
Da Flora, usiniache. Usiniache na kuomba, na kuomba. Sijaweza kupatiwa vipimo vingine kwa sababu sina hela.
Nimejaribu kuweza kuwatumia meseji watu wote ambao nawajua, lakini hakuna ambaye amejibu. Da Flora, usiniache. Naweza nikawa nimekosa mimi mdogo wako, naweza nikawa nimefanya mambo mabaya, lakini usiniache, usinitenge Da Flora, usinitenge dada, usinitenge.
Kitu kingine, wakikuuliza kwamba una ndugu, waambie huna ndugu, wala hujawahi kukutana na sisi, huwajui ndugu zako, ni ulitelekezwa. Mwangalie mwanga mkubwa wewe, kiberiti ngoma. Una kazi ya kutembea na kuuza tu, unauza tu, tunauza sehemu zako za siri, unaweza hata kutuuza hata sisi. Alafu kwa heri. Maanake nikiendelea kuongea nitaongea mambo ambayo hayapo.
Da Flora, usiondoke.
Kama unavyoniona mimi naitwa Magda. Nimekuja hapa kwa sababu jamani nimeteseka. Na nasikia hili ndo danguro kuu. Kuna kabinti kadogodogo hivi. Kabinti ambako kanaweza kuchukua waume za watu na kakasweka ndani. Jamani nimeteseka mimi, nimeteseka kiasi kwamba hata naweza nikawasha kiberiti hili duka.
Tafadhali, unaweza ukanielezea ni nini ambacho kimekupata mpaka ukaja hapa kwa hasira? Kwa sababu hili duka ni langu. Unataka kuchoma duka langu kwa sababu gani?
Kwa jinsi nilivyoteseka wala hata sijali. Kwa sababu nimeteseka mpaka nikaziona rangi 17 za dunia. Nimeona rangi ambazo hata sijawahi kuona. Hivi nikuulize wewe msichana mdogo, hata nikikuuliza utajua kitu gani wakati unaonekana kabisa huna familia? Mngekuwa na familia nyinyi msingeweza kuwatesa watu kiasi hicho. Nimekaa, nimezalishwa na mume wangu, niko ndani na mtoto mdogo. Mume wangu anakuja na kabinti kadogo hapo, tena wanakuja wananitukana, wanakula katika nyumba yangu.
Tafadhali mama, sijui ni kitu gani ambacho umepitia, lakini ingekuwa ni vyema ukanieleza kwa utaratibu, kwa sababu mimi sijakufanyia hayo unayoyasema. Nataka kujua nini hasa kimetokea, na pole huko kote ulikopitia.
Mnavyojidaigi kama malaika ambao mmeshushwa kutoka mbinguni, kumbe wabarathuli, wapumbavu, mafedhuli, mnaweza hata kuua. Unamfahamu binti mmoja ambaye anaitwa Kidawa? Nauliza swali wakati utakuwa unamfahamu.
Ndiyo, namfahamu, lakini Kidawa hayupo nyumbani kwa sasa.
Atakuwepo nyumbani kwa sasa akiwa anafanya nini wakati nyinyi mnamtuma akatafute pesa ili mje mfungue maduka kama haya, wakati sisi tulikuwa tunateseka katika familia zetu?
Mama tafadhali, sijui ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa, wala sijui Kidawa amekufanyia kitu gani, lakini upaswi kuweza kuniambia mimi maneno ambayo hata hayanihusu. Yawezekana Kidawa ndiye ambaye amekukosea. Nenda kampige, nenda kamkamate, nenda kamfanyie chochote unachokitaka, lakini usije ukanitukana mimi katika duka langu. Hili duka ujue ni wapi nilipolitoa. Unanisikia mama vizuri? Kama umekuja hapa na masuala ya Kidawa, ni vyema ukayaongea akaweza kukutoka ili tukajua ni vipi ninaweza nikakusaidia, lakini huwezi kunishtumu mimi kama ndo Kidawa mwenyewe.
Takataka iliamua kunichukulia mume wangu wakati mimi nikiwa mjamzito. Nimejifungua mtoto wangu, hata pesa ya kumnunulia maziwa nilikuwa sina. Mtoto wangu yani nampakata mtoto wangu na vipande vya kanga. Wakati mwingine natoa nguo zangu, naweza kumpakata mtoto wangu kwa sababu hana kitu chochote cha kuvaa. Huyo msichana ni takataka tena aliyelaaniwa, na atateseka katika hii dunia mpaka aone dunia ni chungu. Nilikuwa sina kitu cha kula. Unaniona nilivyokuwa mweusi, unaniona jinsi ambavyo nilivyo, ni kwa sababu nilikosa lishe katika uzazi. Alitoroka na mume wangu, na mpaka leo hii sijui huyo mwanaume yuko wapi.
Pole sana mama kwa yote uliopitia, lakini sisi hatuishi na Kidawa. Kidawa aliamua kuchukua njia yake na kwenda kwenye maisha yake mengine. Unaweza kumtafuta Kidawa popote pale alipo na ukaweza kulipiza kisasi kwa namna yote ile unayojua, lakini tafadhali nakuomba usiweze kutuingiza sisi katika shida ambazo hatukuwahi kukuwekea. Mimi siwezi kutaka mwanamke mwenzangu apitie katika shida kama hizo. Naelewa uchungu uliokuwa nao. Sitotaka hata siku moja kuweza kumfanya mtu aliye kwa sababu yangu.
Kama mmemficha, mimi nitajua tu. Mpaka nimetafuta hapa nikajua ni sehemu ambapo Kidawa alikuwa anauzaga. Maana yake ni kwamba nitajua tu hata huko mnakokaa. Na kwa taarifa yenu, sitowaacha salama iwapo mmenifanyia mchezo mkaniumiza kiasi ambacho mmeniumiza. Hivi unajua mtoto wangu anakwashako, hana kitu cha kula. Mimi kama mama yake nimeteseka kiasi kwamba hata siwezi. We binti, hujawahi kupitia shida nilizopitia. Shangazi, sioni kabisa mama akipona.
Hebu mtizame alivyokaa katika kile kitanda, yaani jinsi anavyopumulia yale mashine. Mama alikuwa tu ni mzima, anaweza kupumua mwenyewe na kufanya kazi zake. Tumefikaje hapa shangazi? Natumai ulishamsamehe katika moyo wako. Nashindwa hata kitu cha kusema shangazi. Natamani mamangu angekuwa tena mzima. Najua ni mkorofi, najua ni nini, lakini angalau anaweza kuomba msamaha hata sasa. Mansuni binti yangu, unachotakiwa kwa sasa ni kumwombea mama yako. Tena umwombee sana, kwa sababu pale anapigana na magonjwa. Mansuni, najua kiasi gani ambavyo unampenda mama yako. Hata mimi ningekuwa nimelala pale, Ana kwa sasa angekuwa analia sana. Naelewa maumivu yako na wala hata simuhukumu mama yako. Nimeshamsamehe tayari, na nakuombea na wewe uangalie katika moyo wako, ndani ya moyo wako umsamehe pia. Nimeshamsamehe shangazi, sina uchungu tena, wala visasi wala kinyongo. Najua yule ni mama yangu. Kwa yote aliyoyafanya, yawezekana alifanya tu kwa nia njema. Labda hata mimi ni binadamu, naweza kuwa hata pia na makosa yangu. Ninachomwombea kwa sasa hivi tu ni aweze kupona shangazi, na nashukuru kwa wakati huu kwa wewe kuacha kazi zako na kuja kukaa na mimi hapa. Kiukweli pia shangazi, nashukuru kwa kumsihi Ana na kumongea naye mpaka akaweza kunisupport katika pesa ya kumtunza mama yangu. Sisi ni ndugu, haijalishi ni mambo mangapi ambayo tunapitia, haijalishi ni makwazo mangapi ambayo tutakwazana, lakini linapokuja tatizo kama hili, bado sisi ni ndugu na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kutusaidia kama tusiposaidiana wenyewe. Kwa hiyo mwanangu, usijali, mimi niko pamoja na wewe na tutakusaidia mpaka hapo tutakapomfikisha mama yako atakapopona. Mimi na imani.
Yaani kama mama unakwenda kabisa kwenda kumtongoza yule jamani. Kibao kata.
Hebu jaribu kufunga mdomo wako wewe, watu wasije wakakusikia. Kwani wewe una kitu gani wewe na kibao kata? Si mlishaachana? Sasa mimi nikienda kutupa ndoana kwa kibao kata, ni nini hapo kilichoharibika? Ha? Hata mimi pia natakiwa nipendwe, natakiwa niweze kuhudumiwa. Damu bado inachemka, sio kwamba damu imeganda, sio marehemu mimi. Nasikia na viungo vingine navyo vinahitaji huduma. Ndio maana nikaenda pale kwa kibao kata.
Yaani kumbe ni kweli unamtaka kibao kata. He, weka bibi wewe. Unataka yani ukaanza kumlaani kibao kata. Sasa wewe na kibao kata, kibao kata si mwanao. Ulikuwapo wapi wewe wakati watu walikuwa wanatafuta wachumba enzi hizo? Sasa bora wewe ukupata mume wako. Sasa hivi unaenda kuranganiana na vijana. Kweli kibao kata na nyota ya wanawake wazee. Na wewe nawe unataka yani ukamparachukie kibao kata. He, haya ni maajabu jamani. Wewe si nilikuwa nakuona wewe ni mtu mzima tena mubibi.
Hebu sikiliza wewe binti mdogo, wacha kufuatilia maisha yangu. Huyo kibao kata huna biashara yoyote na yeye. Ninapoamua kwenda kwa kibao kata hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunizuia. Umesikia we binti mdogo? Wachana na maisha yangu mimi. Usiniulize maswali ambayo hata kuyajibu mwenyewe wezi. We mbona uko hapa na kibao kata alikukataa? Hakutaki. Anakuona kama vile fagio la chooni. Hebu niache mimi nikajaribu bahati yangu bwana. Nami nataka mswaki, nikapige mswaki, kukwaswaki nitoke. Na tena usijaribu kuniita mi bibi, sikukuzalia mama yako. Hebu niangalie vizuri mimi. Mimi na wewe. Yaani mimi nina sura ya kurendemka, nina sura ya kushukuru. Unakaa kwenye mafuta na bado mashavu yameng'ang'aniana. Unaniona kama mimi nina maziwa yaliyokanyagwa yakatolewa mafuta? We mtoto wewe.
Jamani, dunia ina mambo. Wamama wanawataka vijana wadogo. Hii si aibu hii.